Lakini pia kuna kundi la mufarritun, wenye kuzembea katika dini, na hawa sasa katika asri hizo wamekuwa ni wengi kiasi ambacho mtu anayeshikamana na dini tu kawaida, asimamisha swala tano, afunga sunna, saumu ya faradhi ikija afunga, yani amelazimiana akhlaqi za dini, anajiepusha na mambo ya makatazo na mengineyo ya munkarati, amesimama katika mstari, watu wanamzingatia kwamba huyu ana ghuluu katika dini. Ana ghuluu huyu bwana, amevuka mpaka sasa, ameshika dini kikweli kweli. Mtu wa kawaida kwao ni yule ambaye siku nyingine aswali, siku nyingine moja hataki kuswali, inaweza kapita mwezi, Ijumaa zampita, hana swala za jamaa za kueleweka, maisha yake ni ya kujichanganya tu, hatofautishi hili la halali na hili la haramu. Au ni mtu wa kawaida, Muislamu wa kawaida tu. Vipi mbwana, Muislamu wa kawaida tu. Kama mwanamke hajisitiri, havai Kiislamu, havai majalabibi ya Kiislamu, mwanamke wa kawaida tu avaa mtandio wake, mashaallah, mtu kashika dini kwa sababu ajitanda. Lakini huyu anayejifunika sawa sawa, huyu amezidi huyu sasa. Kwanza mimi siwezi, joto lote hili, joto kweli kweli, mimi sijazoea. Hutazoea wallahi, kama hujazoea unasema mimi sijazoea, hutazoea. Utakwenda hivyo hivyo tu mpaka utakutana na Mola wako. Lakini siku ya kufa utazongwa kama pipi vile, hakuna hata mahali pa kutoa pumzi. Pumzi utaitoa wapi kwanza? Unasema sasa jamani, msimzonge zonge hivyo, mbakisheni kwenye pua hapa, tupigie za kufufuka huyu. Hakuna hilo. Na utaingizwa kwenye kabri yako, na kile kiburi chako kitabaki vile vile, utakwenda kukionyesha mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, aliyesema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihinna, sema ewe nabii kuwaambia wake zako nyumbani kwako, ukawaambia wake zako kina Aisha, wakina Zainab, wakina Hafsa, wakina Maimuna na wengine wote, waambie wake zako na watoto wako wa kike ukawaambie, kina Ruqayya, kina Zainab, kina Umm Kulthum, kina Fatima, kawaambie banati zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wa Waislamu wote waliobakia, kawaambie yudinina alayhinna min jalabibihinna, wateremshe majalabibi yao juu yao, wateremshe mashungi yao, wavae mashungi wajistiri, wavae hijab ya kisheria. Wewe waambiwa hivyo, wasema mimi bana, mimi sijazoea katika mazoea haya, sijazoea mimi. Na ukimwambia bana, ukilingania vaeni hivi Kiislamu, kwambia tununulie basi. Kwani hayo madera na vitu vingine wanunuliwa na nani? Kwamba mpaka sharti yule anayekwambia kwamba fanya hivi sawa ni hivi, ndio akununulie yeye. Hayo mengine wewe wanunuliwa na nani? Sasa hii ni tamayu katika dini, na watu wanafanya mchezo katika dini. Ni kuwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kuwakatia tamaa wala sikufikia kuwakufurisha kwamba makufari hawa, la, ni kuwaombea dua. Hata nyinyi mlikuwa kama hivyo, Allah akawaneemesha. Kuombea dua na kuwalingania kwamba usawa ni hivi, Muislamu atakiwa awe hivi, na huo ndio ukawaida. Si yule ambaye anavunja mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana kwamba huyu ndio wa kawaida, hana neno.